Mtazamaji wa KTV, licha ya serikali visiwani Zanzibar kupinga vitendo vya unyanyasaji nchini, lakini bado vitendo hivyo vimeonekana kuendelea kufanyika visiwani Zanzibar. Ni kisa cha mtoto mmoja, jina limehifadhiwa, aliye na umri wa miaka 7, mkazi wa Vikunguni kisiwani Pemba, ambaye ni yatima asina baba, kupigwa vibaya na kaka zake wawili kisa eti kukojoa kitandani. Hebu tumsikilize nini hasa kilichomkuta mtoto huyu baada ya kukojoa kitandani.
Kisa mkojo nitoka kidogo, lakini kanipiga kwa makusudi,
Alikupiga vipi?
kanifunga miguu. Aliponifunga miguu mikono ndo kanipiga. Aliponipiga kwa sina nguo,
Yeye alikuvua hizo nguo ama alikwambia uvue mwenyewe?
kaniambia nivue kwa hasira,
Alafu akafanya
halafu ndo akanifunga miguu, halafu akanipiga. Nilipopelekwa pale kwa mama Fazila nikapewa dawa, nilipopewa dawa nikapaka na mafuta ya dawa.
nini?
Aliponipiga halafu kanitia ndimu, aliponitia ndimu kanitia halafu na chumvi. Aliponitia chumvi na ndimu ndo kahafidh kaniongeza, aliponiongeza kanipiga, halafu ndo kaniambia ngashote maji, nikakoga nikaja skuli. Nimetoka damu mgongoni, halafu nikajitahidi nikaja skuli.
Lakini nilimtafuta mwalimu mkuu msaidizi wa skuli ya Vikunguni Msingi kutaka kujua yeye anafahamu vipi kisa hiki.
Sisi huyu mtoto kuna siku ambayo alikuja hapa shule, yeye akiwa mtoto huyu amepigwa kutoka nyumbani kwao. Sasa tukamuuliza kilichopelekea wewe kupigwa ni kitu gani? Akasema kuwa mimi kaka amenipiga jana usiku wa jana kwa sababu nimekojoa kitandani. Kutokana na hali hiyo, huyu mtoto hali yake haikuwa ya kuridhisha. Lakini kwa vile ni mtoto wa kiume na alijikaza tu, tukawa tunaendelea kuwa naye shuleni mpaka muda huu. Na mpaka hivi sasa mtoto anaendelea vizuri tu, tunamshukuru Mungu. Hii kesi imetokea nyumbani, waliofanya matendo hayo wakiwa ni wazazi wake, yani ni kaka yake. Sasa sisi tukaona familia tuiachie ili imalize tatizo hili.
Ila ametoa wito kwa wazazi na walezi juu ya kuwafanyia watoto vitendo kama hivyo.
Tokezea tatizo majumbani, ina maana kama mzazi au kama ni mlezi, ina maana chukua hatua za busara. Mfano sisi hapa ni walimu, yanatokezea makubwa mno, lakini tunakuwa tunakwenda nayo pole pole mpaka tunafikia solution au tunafikia ufumbuzi wa tatizo ambalo limetokezea. Kwa hivyo mzazi mwingine yoyote au mtu mwingine yoyote kama mzazi au mlezi, litakapomtokezea kama hili au zaidi ya hili au chini ya hili, basi achukue yani hatua za kinidhamu ambazo zitaweza kutatua bila ya kuleta athari kwa mwenye kufanya kosa.
Safari ya kumtafuta mlezi wa mtoto huyo ambaye ni baba mkubwa wa mtoto huyo ndiyo ilianza hapa. Je, yeye amepokea vipi suala hilo na hatua gani alizoweza kuzichukua baada ya tukio hilo?
Chokifahamu mimi ni kwamba niliambiwa kama baba, nilikutana na mtoto wangu ule alipo pale dukani, akaniambia baba Juma mkutana? Nikamwambia sijakutana naye. Akaniambia basi ilikuwa akikutafuta. Haya, kuna lipi? Akaniambia kama wewe nitafute tu umuone hiyo hali aliyo, alafu utajua kilichokuwa kwa kipi. Sasa mimi nikakaa nikanitafuta ule mtoto. Kwa bahati nikamkuta. Nilipomkuta nikamkuta ule mtoto kachanika chanika sana kwenye mgongo. Nikamuuliza haya ilikuwaje? Akaniambia kama kaka kanipiga. Haya, sawa. Nikakaa nikanitafuta ule kakake. Nikamuuliza kwa vipi mbona ule mtoto yu hali ile nasema kuna mpiga? Akaniambia nampiga. Haya, kulikuwa na kisa gani? Akaniambia kwamba yule mtoto bwana hasikii. Nalomwambia lolote na nalomfahamisha lolote hataki kufahamu. Naona? Sasa nikamwambia sawa, lakini mbona kuna mpiga vile pia? Si umpige tu bakora mbili tatu za kumwelekeza au kumfahamisha? Akanambia sawa, ilikuwa nimpige hivyo, lakini ule mtoto bwana hasikii. Nikaambia haya, sasa kama hasikii yule mtoto ilikuwa usimpige vile ulivyompiga. Ilikuwa kama wewe kashakushinda umrejeshe. Unaona? Akanambia kwamba yule mtoto bwana ana matatizo, hata juzi mimi naitwa skuli ni walimu wake wakaenda wakanambia kama yule mtoto umchukue apelekwe hospitali kwa sababu tuna wasiwasi.
Sasa sijui wana wasiwasi wa kitu gani, henambia mimi.